Mali bila daftari huisha bila habari, ndo habari ya mjini iwapo huijui habari hiyo. Lakini hiyo ni habari ya wavyele walisema. Je, Fridah, tuyaamini leo hayo?
Kusema ule ukweli, unaweza achiwa mali lakini wengine wakakunyang'anya, au wewe ambao unaachiwa mali ukasalia kuifuja. Lakini cha msingi ni kwamba ihari yako iwapi?
Na hiyo hiari ndo itakufanya wewe umwandike mmeo, mkeo, watoto ama wakwe zako katika urithi wa mali yako ukiwa kwenye ndoa. Ndo gumzo letu siku ya leo Fridah, GumzoLaSato, ambapo tutakuhusisha kwenye mitandao ya kijamii. Tutakuuliza, je, ungependa kumrithi yupi ama kumrithisha yupi mali yako katika ndoa? Sema nasi @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya, ukitumia alama ya reli ya Gumzo la Sato.
La Sato. Vile vile mtazamaji, jopo hili jamani hatuwezi liandaa peke yetu. Hii leo studioni tuko na wageni na tutakuwa tunakujumuisha kwa jopo letu la wageni, na moja kwa moja ni kumwangazia mgeni wetu mashuhuri kabisa. Huyu anajulikana kama Danko Atalaku, ni mtangazaji wa redio, mwigizaji, mshindi katika Mama Awards na vile vile mfawidhi.
Vile vile tuko na Tina Nzuki ambaye huyo pia ni mtangazaji wa redio, ni mfawidhi ukipenda MC, lakini zaidi alikuwa kwenye mahusiano ama ni ndoa, atatujuza ilikuwa namna gani. Hakufanikiwa kupata mtoto, lakini maswala ya urithi anayafahamu. Vile vile tuko na Kadzo Ndundi. Kadzo Ndundi huyu ni mshauri wa ndoa na maswala ya jamii. Amejishebedua nasi pia atakuwa anatujuza hapo kale ilikuwaje, kama ni zama za kale, je, sasa tufanyeje katika maswala ya kurithisha wanandoa?
Naam, karibu basi mtazamaji katika GumzoLaSato hii leo tukiangazia swali zima kuhusiana na urithi. Lofty, katika mitandao yetu ya kijamii watazamaji wetu tumeuliza swali lipi?
Tumeuliza, je, ungependa kumrithisha nani mali yako katika ndoa? Je, ni mume, mke, watoto ama wakwe?
Haya basi, siku zote niite Fridah Mwaka, nitaitika.
Aha, nami ni Lofty Matambo, tuliangushe dude, au sio?
Piga kengele.
Ah. Hii ni kengele ya mitandao ya kijamii.
Naam.
Shukran, karibu sana Danko,
Asante,
Asante.
Tina,
Naam.
nashukuru.
Kadzo. Haja ni yako hii. Maana wewe ndo unakaa jaji yule alitoa uamuzi wa BBI juzi.
Kabisa.
Fridah, moja kwa moja labda tuanze nawe Tina. Pengine tunataka tupate taswira tu ya ulichokichukua katika mahusiano yako ya kale kuhusiana na urithi kabla ya kuzama ndani sasa ya Wakenya wanasemaje. Mtu anafaa kumwandika nani katika vyeti vya urithi iwapo ulijifunza kitu kutoka kwa uhusiano wako wa zamani?
Watoto wakumbukwe, hivyo tu nasema watoto wakumbuke, manake watoto ndio future, na kama hauna future sasa utaachia nini ng'ombe? Utaachia paka? Kule Amerika uzunguni, that's what they do. Hivyo ndivyo wanafanyanga. Unachia paka ama unachia butler, kala kamtu kanakufungulia mlango, kanafunga mlango.
Iwapo huna watoto ama hata kama una watoto utaachia wanyama bado?
Wanafanya hivyo Amerika, lakini hapa tafuta watoto. Tafuta, na kama sio wako uko na nieces, nephews, ama mtu ambaye amekutunza, ame take care of you for a while, na wewe unajua huyu ni mtu unaweza trust. Achia.
Kwa hivyo ina maana kwamba Tina, wewe unaachia watoto lakini mume wako ambao mlifanya kazi pamoja mkapata hao watoto hapati urithi.
Mume nilipewa na Mungu, akitaka yake atapewa na Mungu, sawa.
Naam.
Na watoto hukupewa na Mungu?
Lakini watoto nilipewa, lakini ni wangu na ni wake, lakini wacha tu prepare future yao. Mume wangu labda utajipanga na nini?
Kuna kizungumkuti hapa.
Utajipanga.
Hebu tumsikize Danko.
Naam, naam.
Danko, umekuwa katika mahusiano, katika ndoa, wewe pia ni mzazi, uko na watoto. Urithi wako Danko.
Ana mtoto mmoja kama sijakosea.
Ule ambaye namtambua.
Yule
Sasa ile
Ule ambaye namtambua, unajua.
kuna wengine unaweza kuwa watambui.
Si, labda wakusema.
ari najua ilileta pesa.
Ilileta.
Sasa hizo pesa unamwachia mke ama watoto?
Naam. Wacha tuanze kutoka mwanzo. Tukienda sasa hivi kwenye benki ama department yoyote yenye inahusu masuala ya fedha, uangalie ni wanaume wangapi wameandikwa na wake zao kama next of kin, yani jamaa wa karibu, utapata ni chini ya 1% walioandikwa na wake zao, sababu wake huachia watoto.
Naam. Naam. Wanaume walioandikwa na wake zao. Cha mno.
Urithi unafuata damu, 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 mtoto wako, yani damu yako, damu iliyo nzito kuliko maji.
Naam. Damu iliyo nzito kuliko maji.
Kwa hivyo hata sisi wanaume tukaamua, sababu mmetuonesha kwamba hamwezi mkatuandika kama next of kin, kwa nini basi tuwaandike hata nyinyi?
Muliamua lini?
Kwa hivyo nyinyi sasa mnaandika nani? Nyinyi wanaume.
Tunaandika watoto.
Pia nyinyi.
Ukiangalia mambo ya bima, hasa ukichukua ile ndio education fund, Kule mwisho kwa hiyo document wanakwambianga ugawe asilimia kulingana na watu next of kin.
Naam. Na mapenzi yako.
Ehe. Mtoto anapewa 80, mama yako mzazi anapewa 20 ama 15.
Hata kina baba hamuandiki, ni mama na watoto.
Baba anaweza kahepa akaoa tena. Mama akiolewa atanikumbuka mimi.
Kwa hivyo pia baba mzazi yuko mashakani Fridah.
Mashakani bana. Nani kama mama? Hakuna.
Kwa hivyo ni mama watoto.
Mama watoto.
Na huku kwa tena nako ni Na mama je?
Ni watoto. Mama pia, lakini unajua mama hawezi akakusahau.
Mama mzazi. Ila baba mzazi.
Wewe ukienda jela, mama ndiye atakutoa. Baba sema kaa huko ndani.
Ehe.
Upate adhabu.
Pata, lakini mama na watoto kaingie.
Lakini unajua Lofty, kuna kitu kimoja ambao hamjaona.
Naam.
Sote tumecheka isipokuwa Bikazo. Nyanya amekasirika.
Sijui amenuna, amekasirika. Ama tumpigie kengele ndo Kadzo.
Mimi sijakasirika, manake nasikiza nasoma.
Kama hujakasirika basi umenuna.
Nasikiza nasoma kama vile mlivyoniita jaji ndo niyatolee uamuzi.
Atoa mama.
Lakini kwanza kabisa jua maana ya neno urithi.
Ni nini?
Mbali ya nini wala nini, urithi ni nini kwanza? Na unayemrithisha unamrithisha kwa sababu gani? Hapo ujue kwanza. Halafu nimesikia wewe paka unasema hata ukienda benki, makampuni ni mengi, ma insurance ni mengi. Lakini hati tuende tukaanze kuuliza waume walioandikwa ni kina nani ama ni wangapi? Jambo la kwanza kabisa, unapofungishwa ndoa, unaambiwa wewe na yeye mtakuwa kitu
Kimoja.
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 Kumaanisha yangu ni yako na yako ni
yangu.
Yangu.
Mimi nikiwa mimi na wewe ukiwa wewe, basi nia zetu na malengo yetu yamekuwa mamoja.
Kitu moja.
Watoto ni baraka na tunu kutoka kwa Mungu.
Naam.
Na kuna wale wengine hata hawajajaliwa na watoto. Sasa ni lazima ujua huyu uliyemuoa unaenda naye wapi? Unaye malengo gani? Ama umeenda utembee naye ukamtupa barabarani. Hebu wewe fikiria, kuna visa vingapi sasa hii watu wanalia, mwanamke alifiliwa na mumewe akatupa kama mnyama. Hakupata kitu. Na umeishi na huyo mume miaka hiyo yote.
Naam.
Mimi naheshimu sana wanaoandika urithi. Usiandike hata ukiogopa utakufa. Unaipanga jamii yako kwa sababu ya kesho. Unanielewa? Tusiandike tu tunaandika. Kwa sababu hata hawa watoto vile wanavyokuwa utawajua wanapendana kiasi gani.
Lakini hapo kwa
Hata mzazi mwenyewe huwa anajua mimi hapa nikaaga leo, huyu mtoto wangu huyu atasumbua wenzake.
Kadzo hajatujibu. Kadzo hajatoa
Hajatujibu.
Nataka kuchimba kwanza
uamuzi.
Sema pia
munielewe.
Lakini ukichimba utatuzika pale ndani.
transaction.
Tupe jibu tungali juu.
Ndio nataka muzikike muelewe ya kwamba urithi si kitu cha kuchezea.
Naam.
Baba akiwa hai na mama, basi anajua kabisa, huwa anamwambia mke wangu mimi nikiondoka nakupa. Na huyu mama naye anasema mme wangu na wewe nikiondoka chukua. Kwa sababu nini? Kitovu cha yeye na yeye ndo kimezaa watoto.
Mimi naona ni
Kwa hivyo mimi kama mimi mme wangu basi nimemrithisha. Kuje mvua, kuje
100%.
100%.
jua, 1000%.
Umemwandika mme wako. Basi wewe ungekuwa msichana mchanga ungekuwa watafutwa na wanaume wengi wewe
Wewe
Wengi, yes, sio.
Kadzo.
Kwa nini?
Maana
Nafanya ile ya haki, mbona nitongoze, nimkubali, nimpe moyo wangu, lakini mali yangu simpe. Kwa nini? Kwa hivyo nakuwa mwamba ngoma katika ndoa yangu, nivutie kwangu, hiyo ni sawa.
Moyo tu unavutia kwako.
hayo ni masomo ya pwani ama ni masomo ya hapa Nairobi? Mimi naona ni kama hujakaa Nairobi.
Yaani Dako
Sielewi.
Sielewi.
Nairobi kuna nini?
unasema anaishi dunia yake.
Wacha nikwambie, mimi nimekaa pwani kidogo tu.
Hata si dunia yake.
Naam.
Nimesomea kule shule. Na nimeona wa pwani kuna vile wasichana wanafunzwa vizuri mambo ya ndoa. Na najua hata yeye amefunza
Yeye hufunza maana ni
Wasichana.
akona marafiki wasichana wadogo nini, utanipatia namba tukiba.
kungwi huyu.
Wewe
Lakini ngojea. Lakini hapa jijini historia imetufunza na imetuonesha ya kwamba familia nyingi zinavunjika kwa sababu ya ubinafsi. Ubinafsi. Tunakuja pale mbele ya watu tunashikana wawili tunasema tumekuwa kitu
Kimoja.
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 Tukitoka nje tukienda photo session tunakuwa
Kiwili.
Kiwili. There's no
alafu
Ni nini kinasababisha muwe kiwili mwisho inakuwa
such thing.
ni
kiwiliwili?
Ubinafsi.
ubinafsi.
Na ndio huo binafsi ndio kufanya unasema utaandika wanao.
Ubinafsi.
Kwani mumeo si mtu?
Yeye anaweza kaenda mbele
Mumeo ni mtu.
Mbona
yake.
Lakini ni anajiweza.
alipokutongoza mchungaji basi ama wabadilishe hawa wachungaji, nitakupenda kwa mema, kwa mali, kila mmoja na yake.
Afadhali na Tina, nafikiri Tina, Kadzo ametoa hoja nzuri.
Mbona tunafanyia hivi?
Naam.
Maana ulichokisema kinakinzana na alichokisema yeye. Ni kumaanisha kwamba hakuna imani tena katika wanandoa.
Ni kweli.
Tina, maana wewe umetoa kauli kwamba huwezi andika mmeo.
No. Siwezi mwandika maana ako na uwezo wake.
Aliyesema na uwezo ni nani?
Mimi ndio nasema, kwani nilioa nini mtu?
Lakini sasa mali hii mmetafuta pamoja.
Mtu ambaye naoa naye. Sikiza.
Ehe.
Kabla ufike kwa ndoa, mali yako iko hapa kama msichana.
Naam.
Ukifika pale iko hapa ndio itafanya imultiply. Huyu mzee amekuja unaona ehe unaweza. Na pia yeye atatoa yake iwe kitu moja, sawa? But at the end of the day, huyu mzee ajue ya kwamba jasho langu ni langu na la watoto wangu. Sawa?
Na lake
Mungu atampatia.
Sasa tena ngoja kidogo, niko na swali hapo. Mbona unasema kwamba jasho lako ni lako na la watoto wako? Ina maana kwamba pia wewe hutarajii huo mwanaume akuandike?
Ama unatarajia nini?
Ninatarajia.
Akuandike.
Manake si anaona mimi pale nimetoka na hawa watoto na watoto ni wetu ndio naelewa, lakini anaona mimi ndio niko na nguvu na ndio ninaweza. Manake ni kama sijiwezi, there's no way ataniacha chochote kama sijiwezi.
Nataka kumregesha nyuma kidogo tena kabla kwako Danko.
Mbona mnakuja hapa simpendei?
Katika
Wewe mwenyewe unalikoroga na sasa utalinywa. Bwana, kwa sababu gani yeye amwache urithi lakini yeye asimwache
Linyweni, linyweni.
Asiwachie warithi.
urithi?
Kwa nini ni
Kwani
Ni
ubaguzi?
hili penzi lako ni penzi gani?
jambo la trust. Ni jambo la trust.
Sasa hiyo trust yako ni gani?
Na wacha nikueleze. Vile Danko, ngoja.
Leo nitakuota kidole.
Hata mimi. Wacha kiende vile kitaenda. Wewe Danko ameongea vizuri sana akasema kule pwani vile mnalea wasichana OAA. In town, hii jiji la Nairobi and wherever everywhere else, kuna a particular culture ya wasichana wanaolewa right now, wanaambiwa ukiolewa make sure uko na yako.
Naam.
Na usipokuwa na yako, huyu akipata mguu aende. Vile Wakamba nasemanga no ni wadela.
Basi Kadzo, sioni kama tuna ndoa tena.
Kwa unajua gani?
Zimeharibika eh? Naam.
Unajua nini? Mnasema ati hapa town, si ndio? Mjini hapa mjini
Hapa town.
Naam, naam.
kila mmoja ana kwao alikotoka.
Ni ukweli.
Na kila mmoja ana maadili ya wazazi wake. Mzazi hakufundishi kwenda kukora, mzazi hakufundishi, ni wewe unaenda unafanya mambo ambayo mwisho mzazi anasikia vibaya.
Hey, Kadzo basi. Kadzo, shida ni Kadzo, shida iko hapo. Acha nikwambia shida iko wapi. Wewe unaelewa vile watu wanatakana wakae. Kuna uzazi ambao haujashika vile unaongea. Kuna generation
Kaukusanye je ufundishe.
Kwa nini haushiki uzazi?
inareiziwa sasa sababu hakuna Kadzo wengi kama wewe na
Mbona? Sasa ndo maana
Haya, haya.
wasichana. Wakazo sio wengi.
wanaishi hawa wanaishi na
Wakazo sio wengi.
Danko.
maisha ya mazingira. Ati kwa kuwa yule haya.
Kidogo niwanyamazishe nyinyi wote. Piga kengele. Piga kengele.
Sawa.
Hapa naona mtapigana kabisa, lakini mtazamaji, vile vile si sisi peke yetu ambao tuko na maoni ama wageni wetu, pia wewe tumekuhusisha katika mitandao yetu ya kijamii, na bila shaka tukichukua mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa tunaangazia baadhi ya semi Wakenya wana lipi la kusema kuhusiana na hili swala la urithi.
Hatutopigana.
Hata Muturi.
Sasa imetokea kwamba pesa ni zangu, si zako, watoto ni wangu, ni wako. Sijui unasema nini mtazamaji, tuelekee maduka.
Safi. Aya, moto umewaka, moshi upo, lakini hatujali, tutasalia jikoni mpaka tukipakue chakula. GumzoLaSato. Kadzo Ndundi amejimwaya mwaya akajifanya jaji ni hujaji, hatujui, lakini naona shimo alilochimba hatuingii. Mimi nasema mke wangu nitamwandika kwenye vyeti vyote. Fridah, wasemaje?
Mimi nasema kwamba ni watoto wangu.
Aha.
Ehe.
Aya, wacha tusikie wewe Mkenya wasemaje. Muturi Katana katika swali tuliouliza iwapo utamwandika nani katika vyeti vya urithi, Muturi Katana anasema urithi wachue watoto Lofty, maana wake waume ni watu wazima, watajitafutia wenyewe ama waolewe na kuoa tena. Watoto ndio muhimu kwa mambo haya yote. Fridah.
Mwingine anajulikana kama Johash anasema jamani, mimi nitaachia watoto. Alafu kuna dada mwingine anajulikana kama Susan anasema Danko alizungumzia mpango wa kando, mimi ni mpango wa kando na natarajia pia mimi niachiwe urithi.
Aya, Kalestas Hamasi ya
Haya.
Sasa angalia ile shimo umejiweka wewe.
mwisho. Kuna mmoja hapa anaitwa Kalestas Hamasi anasema kama watoto bado wachanga, mke muhimu, lakini kama watoto wanajifahamu, watoto muhimu, maana hao ndio wataendeleza jina la ukoo wangu.
Ehe.
Tusikie sauti za wananchi kwanza kabla kurudi kwa Danko azungumzie ule mpango wa kando alioutaja.
Loft. Naam.
Mwelekezi wangu, hebu tupe Wakenya wanasemaje kule mashinani kuhusiana na urithi huu katika ndoa.
Mimi mali yangu naweza achia bibi yangu mwenye ambao ako na watoto wangu, whether wasichana ama wavulana, wote ni sawa.
Mimi pia kama niko na mali ningependa kuachia bibi yangu. Sababu ni kwamba bibi wangu najua atachunga ile mali na ataweza kugawia hawa watoto vizuri.
Nategemea yangu nitaachia watoto wangu cause maybe wanaweza jitegemea cause ni hivyo tu.
Kwa hivyo huwezi achia mume, utaachia watoto.
Mume labda nimwachie percent kidogo ategemee watoto, lakini si percent yote. Basically nitaachia watoto.
I'm hoping my husband will have his own property. So I'd like to leave my kids secure, just in case of anything. You never know.
Personally, I'd give my inheritance to my kids. I leave my inheritance to the kids because I feel like the kids are more directly to me. After I'm gone, the wife may be married off to another man, and I think the kids will need more of my help, and that's why I leave them to the kids.
We jamani, hoja zinazojitokeza jamani, Lofty, hapa tayari nishapata midahalo miwili. Uaminifu umeenda wapi katika ndoa? Mlipopatana wawili mkasema jamani, sisi tutafanya kazi kwa bidii in sickness in health. Uaminifu umeenda wapi?
Hebu tumsikie Danko.
Tulidanganya.
Danko, ndoa zimeisha.
Maanake kuna mmoja amesema hapa hawa mabinti wawili mbona wanatoa hoja zao wanamzima Danko
Okay, mimi nitasema hivi. Uaminifu katika ndoa okay, ndoa inapoanza inaanza na uaminifu na inaanza vizuri sana. Lakini wanaume, sisi kama wanaume huwa hatusemi mengi. Sisi ni watu wa kunyamaza tu na kutenda tu, tunaangalia tu.
na kutenda. Wacha nikupigie kengele ya.
Asante. Sisi ni watu tumetulia. Wakati nyumbani mambo wanaume tunakuwa tumetulia. Sisi ndio watu wa wewe ndio unafaa upoe, vitu vingine viendelee. Lakini kumbuka kuna kumbukumbu. Tunaweka tu kumbukumbu tu. Tunaweka tu, kuna inaitangwa ni server tunaweka tu. Na mara nyingi tunaona wanawake wakati watoto wanapokuja, hata jina baby inatoka kwako inaenda kwa mtoto. Hivyo vile jina hilo limetoka kwako limeenda kwa mtoto, ndio everything else inatoka kwako inaenda kwa mtoto. Mama ukienda uangalie akiandika next of kin anaandika mtoto, hata ako miezi 6 bado anamwandika huyo, hata andika mzee. Manake yeye lengo lake lilikuwa kuolewa na kupata mtoto, si kumpenda mwanaume mpaka mwisho.
Kupata mtoto. Lakini Danko, sikubaliani na wewe kwa sababu aliyekwambia kwamba wanaume ametulia ni nani? Kuna wanaume wengi ambao wanasumbua wanawake huku nje, na wanawake, kisa ambacho kinafanya mwanamke andike mtoto ni kwa sababu wewe mwanaume, mwanamke wako akishatulia nyumbani, akishakuwa mke, skati zikipita ni wewe na macho.
Kasema nani? Kasema nani?
Kasema nani?
Inaonekana.
Inategemea na akili na hulka ya mtu.
Inaonekana. Nyanya nadanganya.
We unaipiga kwa mkupuo, si wanaume wote wako hivyo.
Lakini asilimia kubwa.
Mimi na Danko hapa ni vijana watanashati ambao tuna heshima zetu.
Hebu watuone, hebu watuone.
Wacha niseme jambo.
Tukunje miguu nini?
Hebu watuone.
Na mtakaa hivyo by the way. Hebu niseme jambo. Wacha niseme jambo.
Naam.
Msichana akija kuolewa, si kuna wanawake wanakujanga wanampatia mawaidha, advice nini nini.
Mawaida.
Ni wengi ambao wanaambia wasichana, ukiingia kwa nyumba yako chunga. Lazima uweke yako kando, ile inaitwa golden egg, golden nest. Hata ukipewa na mwanaume, ukipewa na by your husband, chukua uweke a bit of it na utumie the rest of it. That is what right now wasichana wote kwa hii generation wanajua. Ukiingia kwa ndoa, yes, let's say Danko na mimi tuoane. Napenda Danko, lakini mimi najua kuna siku moja labda huyu mzee macho bado yaenda hivi. Itaenda na yeye atafuata macho yake. Nitachwa na nini?
Naam, Tina, umezungumza vizuri sana na tutaka kujua sasa kiini kabla kuja kwako Kadzo. Danko, mgala muue haki yake mpe.
Mpe ndio.
Tumejisifia tukajipiga kifua mimi na wewe, lakini huenda likawa tatizo kweli ni sisi wanaume tuna michepuko nje, tuna vijimambo, sisi tumekuwa viruka mito, ndo sababu wanawake hawatuandiki kwenye vyeti vya urithi.
Naam. Tusiseme sana kwamba sisi ni waruka mito sana na watu wa macho ya kuangalia nje sana. Nikikuoa, nini kinafanya? Nini kiini hasa cha mimi kuruka nje na kuangalia nje ni nini? Sitaki kusema
Ubinafsi.
Huwa mnajitetea na hilo Danko, huwa mnajitetea na hilo.
ndio ni ubinafsi.
Kuna wanawake
Kuna saying ya kizungu inasema familiarity breeds contempt. Yaani kuzoeana Kunafanya mambo yanakuwa tu
Na kwani
Kawaida.
Lakini mbona
kawaida.
ukinyoa, you
mwanamke, mbona, lakini niko na swali. Sasa wanaume mnapenda sana kujitetea. Kwani mwanamke pia haoni nje, lakini anavumilia? Mbona nyinyi msivumilie?
Anaona nje lakini sasa hatujui, hasemi.
Na mbona nyanya tuambie.
Anaona nje lakini hasemi.
Unajua mwanamke hasemi, lakini anatuonyesha kwa vitendo.
Sisi hatujui kuweka siri. Naam.
Mwanzo hata kurithisha, pili hata kuambia mali alizo
Naam.
Hilo silo
nazo.
No.
jambo.
Kwa hivyo afadhali anayesema na kubobokwa kama sisi wanaume
Hilo silo jambo Lofty.
Ndio hiyo.
kuliko anayeficha na kufanya vitendo.
Anayeficha.
Tumpate nyanya.
Nyanya wasemaje?
Wajua mmesema mtaoana
Ngoja, ilikuwa example please.
Ile
lakini mnunue kitanda cha chuma maanake mtavunja cha mbao.
Mfano.
Mimi na
Tina, hii kengele ni yangu.
ngoja niwaambie, kwa sababu mume anapata kitu chema, si ndio?
Nimeshangaa.
Naam.
Na ni mke anapata kitu chema, mume anapata msaidizi.
Naam.
Ukiwa unaingia katika ndoa, huwa mmewekeana nia kwanza, umemjua mwenzako, umemwamini mwenzako, kisha halafu mnaweka mikakati na malengo ya kuwa mke wangu tumeoana, basi Mwenyezi Mungu akitujalia tutapanda hivi, tupande hivi. Kuna kushuka pia, kuna na magonjwa pia.
Ndio.
Sasa mimi kama mimi najua mbele na nyuma, huyu ndiye mume wangu. Akipata najua amepata, na akikosa najua amekosa. Na ndio maana nasema hata mume wangu kama hana pesa, sitamwanika kama hana pesa, kwa kuwa mimi ni msaidizi, nitasimama kwa usaidizi.
Kadzo, nataka nikulete, nataka utusaidie kujibu swali. Ni kipi huwafanya wanawake wakashindwa kuwaamini wanaume?
Naja hapo.
Tumejiuliza tukakosa jibu. Njoo.
Sasa kwa kuwa mimi ni msaidizi, nitamsaidia mume wangu. Lakini kukiingia neno la kutoaminiana, basi hapo kazi imeanza.
Ni kipi huleta huku kutoaminiana, Kadzo?
Manake huku kutoaminiana kwa jana jambo dogo tu.
Jambo gani?
Kama ulikuwa umenizoesha jambo fulani, halafu ghafla binivu ugeuke, nitaanza kukushuku na imani yangu itaanza kurudi chini.
Mfano,
Ulinizoesha wewe kila Jumamosi unanipeleka mahali, si ndio? Na ukasema kabisa nikipata nikikosa mke wangu siwe na wasiwasi. Halafu sasa nije uanze usinipeleke, na nikikuuliza unajijibu ndivyo sivyo. Hapo imani yangu tayari imerudi chini, na mimi nitaanza kujiuliza kunani.
Basi hilo la kutokupeleka nje kwenda kula kaha ndo lifanye mpaka mali usiniandike.
Unaona? Sasa ni mfano tu. Ni mfano. Sasa mimi badala ya nije, sikia kwanza.
Kukunyima kahawa tu na sharubati.
Mbona hunisikizi?
Mbona uko na uchungu?
Nitakulaani utetemeke mdomo.
Ehe.
Sasa badala mimi nije nikuulize, mume wangu, kwa nini siku hizi kunaendaje? Ili unieleze, na mimi nabeba kibavu, hata mimi atanijua. Unasikia? Kila mmoja anajitolea uamuzi wa kivyake.
Lakini tuseme ule ukweli.
Shida inaanzia hapo. Ndio maana hadithi huanzia wapi?
Kwa paukwa.
Paukwa.
Tuseme ule ukweli.
Pakawa.
Msiende kona kona. Wanaume katika jamii mmejiriisha kwamba hamwezi tulia katika boma moja. Na ndio maana wanawake wengi hata katika mitandao wanasema heri nife na mtoto wangu. Mama kwa mwanawe, mwana
Unajua,
Lakini Frida, sio wanaume wote.
kwa mamaye. Si wote,
Hawa
ngoja nikwambie.
Si wote sio.
asilimia kubwa.
Lakini nataka kuulizaje? Na kwani hawa wanaume wanaenda nje na nini? Wanaenda na nyasi ama wanaenda na wanawake wengine?
Wanaenda na mali.
Nani?
Kwani tunaenda na mali nje?
Tunaenda si tunaenda na wanawake tu.
Sikia nani, mwajua tuna nani mwaka anauliza maswali ya saa 5 za usiku. Na mimi sitaki kuyajibu manake saa hii saa 12.
Naam.
Asije Ezekiel Mutua hapa kaniletea tabu bure. Mwanamume haendi nje isipokuwa kuna sababu. Wasikia? Mwanamume haendi, huwezi simama tu hivi hata ukatembea ukaenda nje.
Kadzo la. Ngoja,
Kadzo, kadzo.
Kuna sababu.
Hai. Labda
Nyanya,
Unasikia?
awe amekasirika,
nyanya.
Mwanamke naye hafanyi anavyofanya isipokuwa kuna
lakini
Na sababu.
sababu.
Tina.
Sasa kwa kuwa tofauti ziko, ziwekwe pamoja, ziwekwe zipate suluhisho.
Naam.
Huyu ajifanya mfalme na huyu ajifanya mfalme, nyumba sambaratika.
Tutakwenda pumzikoni kidogo, lakini tukirudi Fridah, tunataka kuja kujua hizi tofauti ndogo ndogo anazotaja Kadzo
Naam. Ehe. Ehe.
aibu ndogo ndogo.
zisababishe mimi kunyimwa mali ama mimi kumnyima mali mke wangu, maana sija kupeleka kwenda kukununulia sharubati kwa wiki mbili.
Kuna kitu hapo cha kuangalia. Mitandaoni wengi sana wanazungumza, tumewauliza, endeleeni kuzungumza nasi. Je, ungependa kumrithisha nani mali yako katika ndoa? At Lofty Matambo.
At Mwaka Fridah, na vile vile Waswahili walisema mali ya bahili huliwa na mcha. Upo. Tuchukue mapumziko.
Haya.
Jamani, karibu mtazamaji, tuendelee na mdahalo wetu ndani ya GumzoLaSato hapa katika mtandao wa kijamii. Na mwana Cleophas Kipket anasema kulingana na kauli yangu, mimi sina matumaini na mabinti wa Jezebel. Unamuita Jezebel na ulimtongoza.
Jameni.
Anasema yeye ataandikia watoto wake tu. Na mwingine Solomon Mwai anasema siku hizi kuna kipi cha kurithiwa? Corona imeharibu mambo.
Basi kauli yake inaendana na Rahman Ndungu ambaye anatazama anasema mimi Lofty sina cha kurithiwa hata. Alafu Innocent Matara ni mtayarishi wa vipindi anasema mdahalo moto kabisa, nataka kujifunza pia mimi, mwishowe nitakuwa narithishwa ama narithi nini? Endelea kusema nasi kwenye mitandao mtazamaji, @LoftyMatambo, @MwakaFrida.
Naam.
Tumia hashtag ya GumzoLaSato tuone ujumbe wako kwa wepesi zaidi.
Kuna swali ambalo hatujajibu hapo kwa mpango wa kando. Danko, ulisema mali ipelekwe kwa mpango wa kando. Yaani huyu ni mwanamke ambaye umeanza naye maisha ukamuoa, lakini sasa humthamini tena, unathamini wa nje.
Kilichofanya niseme hivi ni kwamba unayemwandika kama mrithi wa mali yako ni umwaminie. Okay? Ule ambaye unamwamini sana. Na tuseme tu kweli, this day and age, pale tuko sasa hivi, kuna mpango wa kando ambao wanaaminika zaidi kuliko wake nyumbani.
Kweli?
Ni kweli.
Mtu wako nje ataaminiwa namna gani Danko kuliko wa ndani?
Sababu yeye ndio anatimiza ahadi zote ambazo kama mwanaume ambaye unapenda.
Kwa mfano?
Na wewe?
Kwa mfano anakutunza. Kwa mfano ukimpa mali anajua kuwekeza, anajua kuikuza.
Unampa 100,000 baada ya miezi mitatu unapata 500,000.
Ni 300,000. Ukimfungulia biashara inakuwa.
Hebu shikilia uzito japo kwa mbali.
Hakuna. Wacheni uzito hapa.
Tina, hebu ongea.
Duncan, nina swali. Uko tayari kujibu?
Uliza.
First, allow me to say, mwanamke anatoka kwa Mungu.
Naam.
Mwanamke mwema atoka kwa Mungu. Mpango wa kando anatoka kwa shetani. Na nitasema hivi.
Kwani mpango kando si binadamu?
Wewe kama ulipooa huyu mwanamke, as a husband, it is your duty umfunze kile ambacho unachotaka ufanyiwe. This is afunzwe.
Afunzwe tena.
Manake she's never lived with you. Hajai kukaa na wewe, ngoja, hajai kupikia, hajai kuosha nguo.
Kwa hiyo tuko shule. Hajawahi osha nguo, hajawahi nipikia.
Kuna a particular way you want things done. Usipomweleza, how you going to be served?
Sasa ndio hiyo shida, ndio hiyo. Manake ndoa imegeuka ikakuwa shule.
Lakini nyinyi mnanyoshea kidole wanawake katika ndoa kwa nini, na pia wanaume mnafeli?
Sasa
Nafikiri ili swali bado limejibika nusu nusu. Ameuliza swali zuri sana. Kwani ndoa imegeuka shule? Kama
Ndoa ni
Ndoa ni
ulikuwa huko
shule.
shule, kila wakati lazima
Ndoa ni shule.
lakini sote tuwe walimu, ingie ukiwa tayari.
Naam.
Si
Ngoja nikwambie nani hao.
hawezi. Lazima usome.
Naam, Kadzo.
Manake sasa tumetoka kwa urithi twenda kwa ndoa sasa.
Urithi uko kwenye
Tuko hapo tu.
Naona sasa tushatoka kwa urithi twenda kwa ndoa.
ndoa.
Ndio maana watu wanapewa cheti alafu waingie katika ndoa.
Basi.
Unapewa maswali ukayajibu mbele mbele. Huyu alikotoka kwao simjui, ni ile tu alinitongoza akanionyesha sura ya imani, lakini sasa ameingia ndani nimemjua rangi zake.
Huyu Danko.
Na siku zote sisi wanawake ama wasichana, wacha mimi sasa, wasichana huwa tuko na wanaume wawili katika akili zetu. Kuna yule mume wa akili na ule mume kama Danko na Matambo.
Halisia.
Umesha.
Ehe. Sasa mume ambaye ako kwa akili yangu mimi msichana nasema mume mzuri wa Range Rover, mume.
Alejandro.
Lakini anayekuja ni Danko na mkokoteni wake na mitungi mitatu.
Kitunguu, gundi.
Mitungi mitatu ya maji.
Sasa ili nimtoe huyu ndo nimkubali yupi? Mungu aliyeniletea. Hiki kinachofanya mpaka wanaenda nje, mnasema mipango ya kando wanafanya vizuri, mipango ya kando wanajinadi.
Wanajinadi.
Huyu mkeo wewe umemzoea. Unajua huyu nishamzalisha, alikuwa amesimamisha Twitter saa 6, sasa zimekuwa saa 12. Huyu hata nkija dera ni hilo hilo. Lakini yule mpango wa kando ana radhi akakope hata za ndani ila kuridhisha. Wewe unaona umepata sana, lakini ni tu ila juu chini limekatika baba.
Kumbe umepatikana.
Na ndio maana familia nyingi zinalia. Nikikurudisha mwanzo kama ulivyosema enzi za kina babu zetu. Alikuwa babu na nyanya anawaketisha watoto wake, na sio mchana, jioni. Baada washakula chakula cha usiku, Sasa anawaketisha watoto wake
Wanshiba. kwenye moto,
na hawaketishi mpaka awe ameshaongea na mke wake. Sasa twende tukawaarifu watoto wetu, manake kuna leo na kuna kesho. Anawaketisha watoto, anawaambia wewe Lofty ni wa kwanza, na wewe Danko ni wa mwisho, na wewe Kadzo ni wa katikati, na wewe hivi na hivi. Mimi nina shamba la eka 30. Hili shamba nimepea kila mwanangu eka 3 3. Nitakapofunga macho leo, wanangu msije mkateta. Shamba hili lililo hapa, hili ni la mama yenu. Unaelewa? Sasa hajamwacha mwana na hajamwacha mama.
Hajamwacha mama.
Unasikia?
Kadzo analeta hoja nzuri.
Ili iwe na sawa na uhaki.
Usawa.
Huyu mtoto wa wenyewe hakuokotwa. Ndio uwe hata mbele peponi uingie, basi ridhisha huyu na mwanao, iwe mbele yako, basi itakuwa sawa.
Na ndipo hapo pia mababu zetu hawakufichana mali. Siku hizi mali twafichana wanandoa.
Twafichana kwa sababu
Na siku hizi hamuna mali kama vile alivyosema.
Hatuna Lakini Kadzo
Hamuna mali. Mtu ana kibaiskeli kimoja tata halina tayari
Hebu acha nikukosoe kidogo. Mali sio kitu physical, mwelewa? Pia mali inaweza kuwa hekima, inaweza kuwa akili, inaweza kuwa kitu ambao ni spiritual na kuacha nayo, na hiyo ndio itafanya uende mbele na maisha yako. Sio lazima iwe kitu kama baiskeli ama hata nini, gari, mali.
Gari, nyumba,
Inaweza kuwa tabia nzuri.
Nikikuridhi wewe, nikisema sasa Mungu mimi sina chochote, lakini huyu mtoto nitamrithi roho poa.
Namwacha.
Ako na spirit.
Sasa hiyo roho poa ndo Danko ataka kumpatia mpango wa kando.
Naam.
Mwelekezi hapa ananiambia kwa muda unazidi kunipatia
Muda unatupa
Unajua
Umeharibu kila nasema.
kisogo. Nafikiri sekunde 30 Kadzo tukimalizia.
nini nani Lofty? Unajua nini Lofty? Hata yule anayefariki hakusema atafariki. Hata hii mali aliyokuwa nayo pia mwenyewe pengine alisema atajienjoy. Ukipewa urithi, na pia usiombe sana kupewa urithi, tafutia na wewe wanao watakuja kuishi vipi.
Naam.
Ukipewa urithi, jua kuutunza urithi. Sio ufuje tu, manake ndo mali za kupewa hazidumu. Maana hamzijali na hamzijui
Exactly. Hapo sasa.
Frida,
zilitoka wapi.
Hapo sasa.
nafikiri tukimalizia tu, nilivyomsikiza Kadzo amezungumza sana urithi wa zamani na ni mume alikuwa yuapeana.
Naam.
Mambo yamebadilika. Sasa hivi mwanamke pia yuachuma na ndo shida inaingia. Anapochuma anasahau kwamba mambo yamebadilika, pia yeye anafaa kumrithisha mume wake. Tusemeje Fridah? Labda moja mbili kwako tukimalizia.
Kuna jamaa fulani hapa anasema kwamba mali ya watu wachoyo huliwa na wadudu, mpe Danko hilo.
Alafu Rose Kakinda akiwa Mombasa kule anasema kwamba mimi nitamrithisha mwanangu, mme wangu mjukuu Kaifungo atapambana na hali yake, lakini mali yake lazima nirithi.
Ashajipata babu, ushajipata. Nyanyangu Rose Kakinda.
Ndo twasema baniani mbaya kiatu chake dawa.
Basi.
Malizia Danko.
Mimi nikusema tu kwa kweli, urithi unafaa uwe na usawa. Lazima kuwe na usawa. Bwana na bibi waelewane. Kabla hata, unaona wakati wa kutongozana, sijui kama hilo ni Kiswahili.
Naam, naam.
Tukitongozana kabla tuoe, badala ya kuongea kuhusu ati sijui soap opera gani, sijui nini, kuongea nini mavazi, mnafaa kuongea vile mtapanga familia na jamii hapo baadaye. Na hii mambo ya kulipishana, kwa sababu naona ati bibi labda kuna vile haaminiki na mimi pia sitamwachia urithi. Pia tunafaa tuelewane, tukae chini tujadiliane.
Aha.
Haya, shikilia hapo kwa sababu ya muda. Tina, malizia.
Where is that camera?
Sekunde 30.
Sasa urithi nataka kusema hivi.
Naam.
Sio lazima uwe na chochote. Wacha kujipatia stress. Na kama hauna land, hauna nini, peana urithi wa roho. Roho mzuri, humility, gentleness, vitu kama hivyo. Sio lazima upeane kitu. Kama hauna kitu, tulia, itaja.
Utafanya watu wasitie bidii.
Bikazo, sekunde 30 Bikazo.
Unajua sasa hivi umesema wanawake pia wanafanya kazi. Basi hivyo hivyo watu wakae pamoja wajadiliane. Ehe. Na mmoja aliandika wanawe, nao wanawe wote wakapata ajali wakaaga. Ikabidi afute tena, akarudi akaandika mkewe. Alipokuwa anataka mtoto kwa mkewe, mtoto akawa hapatikani tena. Mwisho akamwachia mkewe. Lakini na mimi nataka kuwaambia ili yasiwe mengi na mengi. Kila mmoja alizaliwa na akili yake, lakini hekima pia tunaambiwa tuwe nayo.
Ukitaka kujenga nyumba, ukitaka kumrithisha nani, ukitaka kupanda ndege, ukitaka kufanya hivi vyote katika jamii yako, katika mke wako, katika watoto wako na urithi, ni sharti ushauri moyo wako, ndio mambo yaende sawa.
Safi. Haya. Ndo hayo sasa yashasimama.
Shamalizia mie.
Ashamalizia. Mimi naitwa Koech Lofty Matambo, anasema ninakuambia ukweli, nitaachia mke wangu, akiamua kutumia vibaya Mungu ataona.
Hongera, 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 umefanya vizuri sana.
Ukiachia watoto wanaweza kutumia vibaya hata zaidi.
Haya, mpigie kengele, mpigie kengele huyu. Na basi mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada kutoka kwangu. Nasema kwamba haki haizimi siku zote. Niite Fridah Mwaka, nitaitika.
Nami naitwa Lofty Matambo, usiende mbali maana kwenye dakika kiduchu kama 9 hivi tunarudi kwenye taarifa zetu za NTV Weekend.
NTV Weekendi.
Salia papo hapo.